Ni shamba lilifyekwa likawekewa mbolea vizuri sana. Kwa linahitaji mkulima alime apate mazao. Na aliyewekea mbolea si mwingine ni Emmanuel Mnuke. Alipambana mpaka kuweka mambo sawa. Naomba uvae kiatu cha mzee huyo Emmanuel Mnuke marehemu. Tena ningeomba wazee, wajumbe hawa, mabalozi, tusimame tumkumbuke mzee Mnuke. Kwa ajili ya kumpa ridhaa huyu mwenzetu aende akapambane kwa mbele. Naomba sana hata dakika moja. Inatosha.
Kae.
Mzee Mnuke alipambana mambo makubwa alitufanyia. Nakumbuka nilikuwa bado kijana, aliparua barabara kwenda Budoda, lakini wameambiwa kwamba watu wanataka kujikata kwa sababu uongozi wa hapa katikati hawakuwa na mawasiliano kati ya kijiji cha wapi cha Budoda. Na kuomba mheshimiwa, jisikie amani. Hawa ndio Wananyakasaluma, wanajitahidi kila liwezekanalo ili uwe mbunge wao. Nafahamu na uwezo wako ulivyo, nafahamu jitihada zako ulivyo. Nimeongea na mara ya kwanza na ya mwisho nani kwenye shule ya Mkapa, tuliongea mengi sana na kukaribisha. Lakini kingine ambacho kimehakikishwa hapa na mlinzi wa amani wa Nyakasaluma ambaye ni mtendaji, ameongea mambo mengi sana. Lakini sio hilo tu, hata mwalimu mkuu naye ameongea mambo mengi sana kuhusu sifa zako. Yatosha. Karibu sana Nyakasaluma, karibu Mbogwe, wewe ni mbunge wetu. Asante sana.